Hebu niambie ni changamoto gani ambazo umezipata ambazo hutakaa ukazisahau katika maisha yako ya tasnia ya filamu?
Changamoto ambayo naikutana nayo sana katika tasnia hii na ambayo sitaweza kuisahau katika maisha yangu ni ufananishwa na msanii ambaye alikuwa ni nguli Tanzania ambaye anaitwa Steven Charles Kanumba. The first time nilikutana na mama yake Kanumba, alivyoniona tu kwanza alinikimbilia, akaniwao, akasema mwanangu, nini, nikamwambia oh mama, akaniambia bana mwanangu nimekufananisha na mwanangu, nafana sana mwanangu, inaweza wewe utakuwa mwanangu hivyo hivyo.
Eh bwana we.
Nikamwambia usijali mama. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Safi. Na binafsi wewe unajipa asilimia ngapi ya kwamba unafanana na Kanumba?
Mimi najipa zote kwa sababu kama mama mtu yeye mwenyewe kaweza kunifananisha na mwanae, nafikiri asilimia zote ya naweza nikawa nafanana naye.
Kabisa kabisa, copyright.
Asi unaniona lakini
Eh bwana, umetisha.
au nikupe action kidogo ambayo naitumia na yeye alikuwa anaitumia.
Hebu nipe kidogo, huenda ikawa hata mtazamaji wangu naye akafurahi kidogo.
Sawa. Mpenzi wangu, wewe ndio tabibu wa majeraha ya moyo wangu. Hakika thabiti yako imejaliwa mpenzi wangu. Hivi una
Ah, tosha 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 baba, unatisha baba. Safi sana.
Ni movie gani pendwa unayoipenda kutoka kwa Kanumba?
movie ambayo naipenda kutoka kwa Kanumba ni Devil's Kingdom. Naipenda sana ile movie.
Kwa nini Devil?
Kwa sababu aliweza kuyaelezea maisha ya jamii ambayo tukilegalega kama wasanii tunaweza tukayapitia na yakawa maafa makubwa sana kwa sisi vijana.
Inasemekana Kanumba wasanii wote wa kike aliocheza nao movie wote amepita nao. Naona tabia kama yake.
Sina hakika. Siwezi kulizungumzia hilo kwamba kwa sababu wasanii hilo siwezi kulizungumzia.
Kwa nini bwana uogope kulizungumzia na wewe ni mmoja wapo wa wasanii?
Kwa sababu unajua endapo nazungumzia mahusiano, kwanza uwe na uhakika na hicho unachokizungumzia. Sisi ni wasanii, tunacheza sini mbalimbali, tunaweza kucheza sini tuko na mpenzi, tunambusu, tunafanyaje, yani vitu kama hivyo, mtu akahisi kwamba ni kweli, lakini kumbe tunaigiza. Yaani sio kwamba ni reality. I don't know, kwa siwezi kuzungumzia swala la mahusiano. Na marehemu Steven Charles Kanumba tunafahamu kwamba alikuwa na mahusiano na aliyekuwa nguli wa sasa hivi wa filamu mwanamke Lulu. Na hata umauti ulimkuta akiwa karibu na Lulu.
Okay, Hemedi PhD anapenda wanawake wenye maoo makubwa. Wewe unapenda wanawake wa aina gani?
Hemed umesema wewe anapenda, ila sasa mimi ngoja nielezee mimi wanawake nawapenda. Mimi napenda wanawake wembamba, warefu, yani hii niseme modo. Mimi napenda wanawake design hiyo.
Hujawahi kuwaza kutembea na mtu mzima na kuzidi miaka kama 30 hivi?
Hapana, sijai kuwaza hilo.
Kwa nini? Wakati wanasema mtu mzima dawa.
Of course kwa sababu kuna changamoto, unajua changamoto za kuwa na watu wazima ambao wamekuzidi umri zipo. Umeona, kwa mimi sitaki na swala la mapenzi sana mimi sijaliweka kipaumbele katika maisha yangu.
Kwa nini jogoo hapandi mtungi?
Aso kwamba jogoo hapandi mtungi. Jogoo yuko ngangare na yuko vizuri. Yuko vizuri vizuri kabisa. Sema tu ni kwamba sijaliweka kipaumbele na focus sana na maisha.
Ni mwasanii hapa, sijui kuna shughuli gani inaendelea hapa bwana.
Niko hapa nimekuja katika usaili wa wasanii.
Naam.
Ndo shughuli ambayo inaendelea mpaka sasa hivi tu tunasubiria viongozi waingie na waandae.
Okay, tunakufahamu kwa majina gani vile?
Majina yangu kama mnavyonifahamu naitwa Ramson Magembe. Kama mnavyonifahamu Tanzania, nafikiri Tanzania wote wananijua.
Au sio? Mkali sana.
Ndo mkali wao, ndo mkali wao.
Vizuri.
Yaani mimi natandika. Yaani sijui nikwambieje bwana mtangazaji, kwa sababu na hata unavyoona sinema sasa hivi, sinema sasa hivi inabamba moto, sinema sasa hivi inakuwa kwa kasi.
Zinawaka zinatisha.
Zinawaka na zinatisha.
Eh bwana filamu ngapi umecheza mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na filamu zangu binafsi 5 na za kushirikishwa hazihesabiki nyingi.
Eh bwana, unahisi Watanzania wote wanakufahamu?
Huwezi kuhisi kwamba Watanzania wote wanakufahamu, ila najua Watanzania wananifahamu kwa sababu wanajua shughuli yangu mimi ya uigizaji. Kwa sababu kuna watu wengine hawafuatilii mambo ya uigizaji. Umeona? Anaweza akakuona lakini mwingine akakuona akajua kwa sababu huyu ni mwigizaji, Yesu ni mwigizaji, nishamuona sehemu fulani, anakufahamu kupitia hivyo kwa sababu ya
Okay, ni changamoto gani ambazo umezipata katika uigizaji?
changamoto zipo nyingi sana za ambazo nimezipitia katika uigizaji.
Kama ipi ambayo ni heavy kabisa ambayo unajua sitaisahau hiyo?
Wazazi wangu hawakupenda nifanye sanaa.
Ndio changamoto yako ya kwanza.
Changamoto yangu kubwa sana ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwa convince wazazi mpaka wapende hicho ambacho nataka kukifanya, na waliamini kwamba sanaa haiwezi kuniletea impact yote katika maisha yangu. Lakini for now sasa hivi wanaamini na wanapenda nifanye hivyo.
Bwana, tungependa kujua ulitumia mbinu gani za kushawishi wazazi mpaka wakakubali. Maana naamini kabisa kuna vijana wengine ambao wanafanyiwa hivyo hivyo na wasanii na wazazi wao kuhusiana na swala la fanya sanaa.
Mbinu ya kwanza niliyoweza kuwashawishi wazazi wangu mpaka wakukubali mimi kufanya sanaa, ya kwanza kwamba nilidili na hii, nilibaki kwenye msimamo wangu huu kwamba nahitaji kufanya sanaa, basi nikabaki kwenye msimamo. Wakanambia soma, nikawasikiliza, nikasoma. Kweli nikasoma, lakini bado niliendelea kufanya sanaa yangu ile ile. Kwa mpaka sasa hivi imefika mahali wazazi wamekubali ninachokifanya na wamekipenda na wamekiappreciate. Kwa hiyo wananisupport sasa hivi, wananiambia mtoto wetu, kwa sababu ndio kitu umeamua, ndo maisha umeamua, basi fanya.
Safi, katika filamu zako tano hizo ni ipi ambayo imehit vizuri kabisa?
Katika filamu zangu tano mimi nasema zimehiti zote, kwa sababu sibahatishi, sifanyi kitu kibovu. Na
Okay, zinakwenda kwa majina gani labda watu ambao hawajawahi kuziona ili waweze kuzipata?
ya kwanza kabisa inaitwa Why Me, ya pili inaitwa Jukumu Langu, ya tatu inaitwa Sikutegemea, ya nne inaitwa Hatima ya Mputa, na ya tano inaitwa One Mistake One Goal.
Good sana, majina yenyewe naona yanabamba.
Unaikutana nayo sana katika tasnia hii na ambao sitaweza kuisahau katika maisha yangu ni ufananishwa na msanii ambaye alikuwa ni nguli Tanzania, ambaye anaitwa Steven Charles Kanumba. The first time nilikutana na mama yake Kanumba, alivyoniona tu kwanza alinikimbilia, akaniwao, akasema mwanangu, nini?
Bwana we.
Nikamwambia oh mama. Akaniambia bana mwanangu, nimekufananisha na mwanangu, nafana sana mwanangu, inaweza wewe utakuwa mwanangu hivyo hivyo. Nikamwambia usijali mama. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Safi, na binafsi wewe unajipa asilimia ngapi ya kwamba unafanana na Kanumba?
Mimi najipa zote kwa sababu kama mama mtu yeye mwenyewe kaweza kunifananisha na mwanae, nafikiri asilimia zote ya naweza nikawa nafanana naye.
Kabisa kabisa, copyright.
Asi unaniona lakini
Bwana umetisha.
au nikupe action kidogo ambayo naitumia na yeye alikuwa anaitumia.
Hebu nipe kidogo, huenda ikawa hata mtazamaji wangu naye akafurahi kidogo.
Sawa. Mpenzi wangu, wewe ndio tabibu wa majeraha ya moyo wangu. Hakika thabiti yako imejaliwa mpenzi wangu. Hivi una
Ah, tosha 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 baba, unatisha baba. Safi sana.
Ni movie gani pendwa unayoipenda kutoka kwa Kanumba?
movie ambayo naipenda kutoka Kanumba ni Devil's Kingdom. Naipenda sana ile movie.
Kwa nini Devo?
Kwa sababu aliweza kuyaelezea maisha ya jamii ambayo tukilegalega kama wasanii tunaweza tukayapitia na yakawa maafa makubwa sana kwa sisi vijana.
Inasemekana Kanumba